Mwagito, unaonaje leo kalala?
Unajua nini? Kulala leo itakuwa ni ngumu kwa sababu sijawahi kulala nje na ndoa yangu hata siku moja. Namheshimu sana mke wangu, lakini siku nyingine inaweza ikatokea nikajaribu kuongea na mke wangu, nitajua namwambia nini. Hapo sasa ndio na umuhimu sasa wa kuja nikakwambia, sasa leo mamangu utafanyaje? Tunalala. Mm? Ila usikasirike bwana. Mimi sipendi nikuone hivyo. Hmm? Hmm? Wewe
Ila Mwagito, kwa kitu nakuuliza. Unakumbuka ile siku tuliosimama pale njiani? Hivi kwa ajili gani uliondoka ghafla? Yaani uliongea haraka haraka afu ukaondoka ghafla. Shida ilikuwa nini babangu?
naomba nisamehe cha kwanza, naomba nisamehe sana, sawa? Lakini siku ile si nilikwambia kuna mtu nilikuwa namwahi, na ndio maana nikakuaga nikamwambia mamangu tutawasiliana muda mwingine. Sasa hivi kuna mtu namwahi, kuna mzigo wake alikuwa nitakiwa nimpelekee. Eh,
Sawa. Ila Mwagito, mimi nakupenda sana.
kweli?
Kweli.
Usinidanganye mimi. Mimi mwenzio na mimi ni mdhaifu kama wewe.
Kweli mimi nakupenda.
Shangazi, naona uko na mgeni leo.
Shangazi yangu, sinajua tena.
Mhm.
Afu anti, unakumbuka ile siku ambayo nilikwambia kuna mtu nilikuwa naye pale?
Ndio.
Ndio huyu hapa.
Karibu.
Sure.
Unamfahamu? Maana si unajua tena. Isije ikawa tayari shangazi.
Hapana, yaani katika kuruka kwangu sijawahi kuruka naye, kwa hiyo be free. Au eti mi naye tunafahamiana?
Ah, hapana.
Eh, sijui kuonana naye, yaani ndo mara ya kwanza na mimi.
Basi ndio hivyo. Anko wako.
Nafurahi kufahamu jamani, karibu sana. Basi mi acha niwaache, nafika hapo mara moja.
Sawa. Mwagito, mbona mwangalia sana anti yangu?
Sio kwa ubaya. Unajua duniani wawili wawili. Siku naangalia kwa ubaya.
Mwagito. Isiwe kuna kitu mnanificha.
Sasa mimi si nilikwambia ukweli jamani. Si unajua kabisa kwamba mimi nakupenda na mapenzi ya dhati kwako. Hmm? Eti
Sawa. Kama kweli. Ila kama unaniongopea tutajua tu.
naanzaje?
Mimi nakupenda Mungu, sitaki hata kukupoteza.
Kweli.
Twende basi ndani mpenzi wangu.
Tena.
Ndio. Twende bwana.
Kuna dhambi zisizoandikwa usoni, lakini zinachoma rohoni. Nilipenda kimya kimya, nikavunja mipaka ya damu. Moyo ukanichagua mahali palipokatazwa.
Shwari, uko poa?
Niko poa za nyumbani.
Fresh sio kwako.
Ehe, na ilijua.
Na nilijua kuna kingine basi mama.
Ehe, niambie.
Nimekumisi tu mamangu leo.
Kweli.
Na ndio maana sikutaka kuja hata kule ni mama bwana niishi hapa hapa.
Mimi hata niko free hapa.
Mimi nilihofia nikija kule sinajua ugaigio unakuwa mwingi.
Mwenye hata hapa fresh. Kwa sababu kule tumetoka, yani kidogo tumetoka kule nyumbani safi. Dada hata nione.
Na ndio vizuri kwa sababu unajua ukisema ungekaa pale tungegundulika haraka kwa sababu baba yetu anaonekana anakuja kwa spidi kubwa.
Hadi mwenyewe kidogo niko.
Uhuru unakuwa mwingi. Sasa leo tunaingia mtaa gani?
Eh. Mimi hapo sana kusikiliza wewe.
Twende ile guest ya kule juu ile. Inaitwa Chikanao.
Wewe tena, sawa?
Kwa hiyo si mpaka jioni lakini.
Twende. Jioni kwa sisi tuna kazi, mimi nataka saizi
Ndio nasema hivi tukiingia mpaka jioni.
kutoka, si ndio?
Basi kama ni hivyo fresh. Twende tukajiagalule.
Tukafanyaje?
Tukajiagalule.
Unanitumbulia mimi macho nini? Wifi yako pia uko wapi?
Pisi ametoka ameenda huko juu.
Ametoka ameenda wapi?
Ameenda huko juu.
Wewe mgonjwa eh? Una akili timamu wewe? Nisikilize sister. Wewe nishakupangiliaga, punguza ganja. Hizo ganja unazovuta hizo. Wewe moshi una madhara, unakuwa affect ujue. Akili zako siku hizi zimeanza kuparalyze. Na kuona kabisa unaelekea Mirembe. Sister, nisikilize. Nadhani unanijua vizuri. Mimi mwenzako chizi, akili zangu hazijakaa sawa. Unanijua nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 4. Afu nishatwanga matukio kibao. Wewe mwenyewe unaelewa. Wewe mwenyewe umenisaidia kuchimba makaburi.
Hivi wewe
Dakika mwisho nikalifukia, tukamchukua yule mtu tukaenda kumweka posta. Ukasema tumweke kama kumbukumbu. Alafu saa hizi unajifanya eti oh, yako katoka, sijui kapigwa simu, sijui nini. Oya, mimi sikuelewi. Yule mtu ujue mimi nimempatia wapi yule? Ujue yule mtoto mimi nimempateje? Umjui nimempatia muda gani yule mtoto? Oya, yule mtoto mimi nimemgharamikia yule. Yule mtoto mimi nimetoa sasampa ujue. Nimekili watu kibao kona sita kule kumgharamikia yule mtoto. Nisikilize, namtaka pio wangu. Yaani ukitaka ziive, tule ugali salama, yani ile, si unajua ile tusile misumari ya bati tule nyama. Namtaka pi. Arudi hapa.
hivi kwanza unajisikia unachokiongea au unalopoka tu kwa sababu unaamua kunilopokea? Kacha, wewe ni mdogo wangu, afu mdogo wangu sana. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo umeniweka mimi ndo mlinzi wa P, si ndio? Kwanza mimi sikujua kama wewe upo ndani. Huyo mwanamke wako nilikuwa naye kweli. Mimi sikujua, nimeona kaongea na simu, alikuwa anaongea na mwanamume. Mwisho wa siku kaondoka huko juu. Mimi nikajua ni wewe mwenyewe umemuita. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Alafu usinipande. We mjinga, usinipande. Mimi ni dada yako. Unajua kila kitu chako. Mimi ndo final decision. Sasa wewe unataka kuniletea maneno maneno. Kacha. Kacha, huyo mwanamke asitaki kutugombanisha.
Oye, oye, final decision sio? Nisikilize. Nisikilize, hizo fegi zenyewe nimekufundisha mimi. Kunywa hiyo mitungi nimekufundisha mimi. Nisikilize. Nasema hivi, namtaka pi wangu. Oya, kama umeanza kumpeleka kwa mabasha wako ovyo, yule mtoto oya, wewe mtoto auzu yule. Wewe mtoto na wewe nijui vizuri wewe. Wewe nijui vizuri. Leo lazima pachimbike hapa mtaani. Oya, leo lazima pachimbike. Sasa nataka uniambie, umempeleka kwa basha gani nikamchukue?
Kama kaingia humu ndani, nitafanya chochote ambacho mimi nataka kufanya. Lakini kwa wakati huu mtafute kwa nafasi yako mwanamke wako, muulize alikuwa wapi. Maana mimi sihusiki kwa chochote. Nenda huko juu kamtafute, sijui vichakani, sijui sehemu gani, ukimkuta malizaneni wenyewe. Sitaki hapa kesi. Sijui umenielewa, lakini kama yupo humu ndani, nimeshasema kwa namna moja ama nyingine, nikipata jambo langu la umuhimu, basi nitamfanya chochote mimi ninachotaka, ila kwa wakati huu hayupo katika mikono yangu. Nenda huko juu. Toka.
Au sio baridi?
Mimi nanyanyua mguu au sio? Nenda kumtafuta mwenyewe. Nenda kumtafuta mwenyewe mama mpenzi. Sasa nikute tita. Umemuuza, umemkodisha, umempangisha. Oya. Ama zako ama zangu. Unanielewaga mimi dakika mbili tu. Dakika mbili, dakika mbili mbaya, dakika mbili mbaya.
Yaani huyu kacha kweli mimi wa kunifanyia hivi? Huyu mwanamke humu ndani atanigombanisha na wadogo zangu. Yaani naona kabisa huyu mwanamke anajifanya mlokole lakini ni mshenzi mshenzi. Atanigombanisha mimi na mdogo wangu.
Nilipenda kimya kimya, nikavunja mipaka ya damu. Moyo ukanichagua mahali palipokatazwa.
Shem shem. Shimela.
Nakusikiliza.
Ah, samahani kwa usumbufu. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kumuulizia mama mpenzi, yani nimekuja kumuulizia P, nimekuja kumwangalia manake.
Swala la kumuulizia pia labda nikuulize wewe. Alafu inawezekanaje kukaa na mtoto wa mtu sisi familia yake hatujui? Haya, hao wajomba walionikabidhi mimi huyo binti niishi naye, wakija kujua hayupo hapa kwangu itakuwaje? Naongea na wewe kikofia.
Nisikilize shemeji, wewe labda hujaelewa jambo moja, sawa? Yaani nataka ukae unisikilize kwa makini, maanake ninachokiongea hapa ni kitu cha utu uzima na unatakiwa uelewe kwa sababu wewe ni mtu mzima, sio? Umeelewa shemeji? Mimi swala la kumchukua yule kwenda kukaa naye kule maskani ni swala ambalo ni la kila binadamu. Kwa sababu gani? Hata mwenyewe umekuja umechukuliwa, umetoka kwenu wewe, huja kuwepo hapa milele. Kwa hiyo umetoka kwenu, umewaacha wazazi, umekuja hapa. Na kuacha wazazi ni makubaliano, na makubaliano hayo yanaanziana kwa wapenzi wenyewe, afu ndo anakuja kwa wazazi. Kwa hiyo mimi na yule tumekubaliana, sawa? Kwa sababu gani? Kuna changamoto, kuna moja na mbili na tatu, umeona? Kwa sababu mimi mwenyewe umeona mimi ni mwanaume, afu kuna muda nakuwa na miss mpenzi wangu. Ndio maana nikasema kwa sababu tupo karibu hapa hapa, kutoka hapa mpaka maskani pale sio mbali. Hatukwei daladala au hatulipii nauli, hatuchomi mafuta. Kwa hiyo ndio nikaamua tu tushauriane, nikamnyanyua na yeye akasema fresh, mimi saizi nyumbani naweza nikafanya naweza nikatoka. Sister yangu mimi hana shari, hana noma, hana jao. Ndio maana tukatoka tukaenda kukaa maskani. Sasa tumekaa mimi leo sasa hivi muda huu, yani naongea na wewe shemeji, mampenzi mimi simuoni, sio unaelewa? Na tayari huko juu nishalivuruga. Kwa hiyo mimi ninachotaka uniambie tu jibu moja. Mampenzi P yupo ama hayupo?
Hapa hayupo. Alafu sikiliza nikwambie, kumbuka kuna matatizo. Uishi na mtoto wa mtu bila hata wazazi wake kujua. Wewe ulimwambia nani kwamba unamchukua huyo pi? Au nyie akili zenu zimekutana mpaka mkachukuana, si ndio?
Shemshem, matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, si unaelewa? Na matatizo haya hayo ni anapanga saa godi, sawa? Na mimi labda nikupromise kitu kimoja. Hilo neno matatizo tuliweke pembeni. Mimi hapa ninachotaka tufanye kitu kimoja. Saa godi akibless, yani Mungu akibless, yani Mwenyezi Mungu akipenda, mimi nakuja natoa mahali. Mimi nataka nimchukue yule mtoto. Tunakuja tunachoma ubani hapa maskani. Umeona hapa? Hapo kote hapa kutakuwa kunanukia ubani, sawa? Hiyo oksijeni yote unaiona hiyo itanukia naniliu, itanukia nini? Uturi, yani itanukia ya zuula, alihutura huturi. Si unaelewa shemeji? Kwa hiyo masuala mengine wewe niachie mimi. Mimi nayamaliza. Nikuondoe wasiwasi tu kwenye swala hilo la changamoto, sio matatizo. Matatizo ni sehemu yetu. Mimi namchukua yule mtoto naoa kabisa. Wewe unataka mimi nije kwenu, nije na nini, nitoe taarifa kwenu sijui kuhusu wajomba sijui nini. Mimi nitaleta kila kitu unachotaka. Mimi najua nyinyi hamtaki vitu vingine vyovyote, mnataka sio nikaja, sio masuala nini. Yaani kifupi mnataka sasamba. Mimi sasamba nitaleta. Sio shida zangu mimi.
Basi unanipigia makelele hapa, pia hayupo, naomba uondoke. Ondoka basi, mimi niendelee na kazi zangu.
Anyway, mafagizi mema. Shemeji.
Ah, sijui mdogo wangu kapenda nini. Kweli mapenzi yana nguvu. Ka!
Toto wewe. Yaani kama vile ulivyoondoka, yaani umetoka nyumbani kwa dada yako.
Yaani naona kama vile ndo mambo yanazidi kuwa bulbul.
Umeionaje?
Sikutegemea kupata vitu vizuri kama hivi. Umeenda kukutana na ufundi mpya huko bwana.
Kidogo hiyo mbona?
Ah, tamani kanirudi tena mle ndani. Kwa sababu
Ila hata mwenyewe unajitahidi. Kitambi chote cha yaani sikuzani kama una hivyo vitu ndugu yangu.
unajua uzuri wa nini mpaka mimi nakupendelea wewe? Dada yako naye sometimes kuna vitu vingine hana, alafu kujifunza hataki.
Ndo mfundishe. Unajua nini mba mtu? Sisi inabidi tuanze kwenda mazoezini, upunguze ka kitambi yako kidogo.
Tatizo ile muuni ndo anaifanya mimi mambo mengine nayakosa kwa sababu muda wa mazoezi unapataje?
Tutakuwa tunaenda wote asubuhi. Wewe si shemeji? Shemeji ba mpenzi.
Ah, aso dusko. Ya ndio mimi nakutafuta, kumbe umekuja kujibanza huku, sio? Eh, unajifanya unazurura sana, unaswampa sana wewe siku hizi, si ndio? Bwana shemeji, mwelekezo huyu. Mimi mazingira yake nakuwa siyaelewi, nakuwa sipendi ujue. Si unanielewa shemeji? Eh, mimi haiwezekani nimtafute huku mtaani kama nimempoteza mimi. Yaani kama nimemficha mimi na kuwa don't care. Si unaelewa shemeji? Eh, sasa cha kufanya, mimi nikishapandisha hasira zangu naweza nikamkata miguu hiyo. Nitamkili huyu mtoto. Si unanielewa shemeji? Eh, mimi mwenyewe kwa sababu sikuzingatia tu, ila bi mkubwa mama Faizati mimi alishanipangaga. Bwana mwanangu we, usimnunulie nani mpenzi wako, usimnunulie vimiguu vya kuku, vichwa vya kuku, madhara yake ndo haya saizi nayaona shemeji. Ila kwa sababu mimi mwenyewe saizi nimeshaanza kutambua, nimeshaanza kuyaelewa, nitayananilio, nita control taratibu taratibu. Ila mwambie huyu, mimi mwenzake chizi. Sina akili timamu. Kwenye fuvu hakupo sawa. Si unaelewa shemeji? Nishatonga matukio kibao. Nimemkili mtu nimeenda kumweka posta pale. Wewe mwenyewe unaelewa. Eh, yule aliokaa hivyo, hajashika mjegeja yule. Yule ameshika mazingira yangu katika kugombania naniliu ile ile, si unajua eh, mimi nilishika beto siku ile. Katika kugombania gombania nini, nikamwambia baridi mwanangu ishi nalo hilo, nenda nalo kwa sagodi, au sio? Eh, ndo amekaa nalo pale, pale posta pale amekaa nalo hivi. Kwa hiyo muelekeze huyo. Mimi na matukio. Nitakuja nimkili huyo.
Acha wivu utakuwa huo. Vitu vingine vya kujiongeza tu. Sasa kwani kuna ubaya gani mimi akija kwa shemeji yake au tukutana tunapiga story kama hivi?
Kuna dhambi zisizoandikwa usoni, lakini zinachoma rohoni. Nilipenda kimya kimya, nikavunja mipaka ya damu. Moyo ukanichagua mahali palipokatazwa.